Comedy, wana act kwenye movies, kwenye blah blah blah. Kwa hiyo tunategemeana. I think it's a very good thing wamefanya.
Okay. Nani best comedian ambaye pia unamwangalia sana?
Oh, unfortunately wako wengi. Yani unajua leo ilikuwa ngumu. Category ikitajwa, yani wewe you don't know who to choose. I love Leonard, nimefurahi sana tuzo yake, na hivyo ilikuja mwisho nilikata tamaa kama anapata tuzo. I love Leonard, I love Eliud, I love nani mwingine? Wengi, yani wote wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Ingetokea labda comedians ambao unawakubali wangekosa tuzo leo, ungeichukuliaje?
Kukosa tuzo does not mean you're not good. Sawa. Tuzo ni ndio maana watu wakawa wanapiga kura. Pengine tu awareness ya watu kupigia kura ilikuwa haitoshi, lakini haimaanishi kwamba hata waliokosa hawafai. You understand? Kwa hiyo kama hata wangekosa ningechukulia tu ni sehemu ya mashindano, kwa sababu hata sisi kuna tuzo tunashindanishwa, lakini tunakosa. Does not mean kwamba tuko vibaya au vyovyote. Kwa hiyo ingekuwa tu ni sehemu ya wao kuendelea, ni changamoto katika kazi.
Mama G, sorry, juzi kati kwenye Instagram bana kuna comment uli comment somewhere kuhusiana na issue ya Hamisa, then ukaja ukaifuta.
Nyie ni wambea.
Tuliona ukaifuta ghafla.
Nikaifuta? Hapana, mimi sifutagi chochote. Kaitafuta utaikuta tu.
Kuna mtu alikuwa ali comment kwenye page, kwenye post yako, then ukareply ile comment kuhusiana na harusi ya Hamisa. Watu waliwataki namna ambavyo pia unazungumzaje kuhusiana na issue nzima ya Hamisa kuolewa na nini. Baadaye ilifutwa ile comment.
Hakuna kitu kilichofutwa. Posti iko pale pale, comment iko pale pale. Yeye kuolewa ni jambo la heri sana, sio yeye tu, kwa mtu yoyote. Mtu yoyote akioa au kuolewa ni heri, ni kitu ambacho kinahimizwa kwenye dini yetu. Tunakuwa tumefanya, wanasema nusu ya dini, right? Kwa hiyo ni jambo la heri na nimewafurahia sana sana sana, yes.
Okay. Una experience ya muda mrefu sana kwenye ndoa.
Miaka 4 actually.
Okay, sawa. Miaka 4.
Yeah.
Hamisa anaingia kwenye ndoa sasa hivi ikiwa ni mara yake ya kwanza.
Yes.
Nini neno kwake?
Neno kubwa kwake ni kwamba ndoa sio harusi. Harusi ni sherehe, lakini ndoa sio harusi.
Sio ndoa. Okay.
Baada ya sherehe ya harusi ndo ndoa inapoanza, na ina changamoto zake, ina mazuri yake. Ndoa sio kitu kibaya kabisa. It's just how you take it. Ndoa ni kama changamoto yoyote, hata changamoto ambayo mtu anapata kwenye biashara, unavyoichukulia ndo inavyorudisha feedback au outcomes kwako. Kwa hiyo kikubwa ni kumsihi kwamba kunahitaji sana kumshirikisha Mungu, kumwomba Mungu, uvumilivu. Sio wanawake tumeumbwa kuvumilia sana, ndio maana tunazaa. Na kingine kikubwa ni kuwa imara, ku stand for your family and for your husband. Yeah.
You guys mko sawa?
Kwani wewe unahisi kwa nini hatuko sawa?
No, nimekuuliza hivyo kwa sababu gani? G ana dada yake kule, si ndio? Kuna namaanisha kwamba labda pengine G angetaka kumtambua dada yake na nini.
Wewe unajua unahisi hamtambui?
No, ni swali.
Au nyie kila kitu mpaka muwekewe ndio muone?
Swali ndo ni swali.
Unajua kuna vitu vingine ni vya kifamilia zaidi. Hatuwezi kuwa sasa hivi sasa G na dada yake ndio wanakutana. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kifamilia zaidi. We don't just portray everything kwenye mitandao, hatuweki kila kitu kwenye mitandao, lakini sio kwa sababu hatuweki basi hakipo au hakifanyiki.
Okay.
Yeah, wale ni ndugu na wanatambuana na wanajuana.
Mdogo wake G labda pengine kuna utaratibu ambao tuna
Gracious. Mdogo wake G yupi? Tayari G ana mdogo wake.
no, and,
Mdogo wake G na G. Inshallah tuendeleeni kuombeana heri, uzima na afya.
What's your comment kuhusiana na Jizo Sound?
Ah, Jizo Sound ni hatari.
Noma sana.
Mnazo kwanza?
Tunazo, mimi nishanunua.
Iko wapi?
Iko nyumbani. Tatembea na G Sound kweli barabarani? Eh? Au hujaona kwenye Instagram yangu?
Mimi mwenyewe kwenye gari ninayo. Really?
Eh.
Hongera sana. Jizo Sound is the best. Na ni kitu kizuri sana ambacho Mtanzania mwenzetu amefanya. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kumsupport na kumuonyesha kwamba tunaona juhudi zake katika kukuza nchi yetu, kwa sababu Jizo Sound kwa bahati nzuri haiuzwi Tanzania peke yake. Kama umenunua lazima ulipita kwenye website. Kwa hiyo ile website iko worldwide na kuna watu wana purchase kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, nje ya East Africa. Kwa hiyo nadhani wa nyumbani tukimwonyesha support zaidi itakuwa hata ni kivutio kwa wenzetu ambao wako nje.
Ulichukuliaje baada ya Diamond kuona kumsupport Majizo kwenye Jizo Sound? Niliona alikuwa kipoke akimsupport pia kwenye Instagram yake.
Ah, sikuiona lakini yeah, I don't see everything.
Alipost ya of course.
Sikuona, lakini nadhani ni kitu kizuri. Si ni Mtanzania mwenzetu amemsupport Mtanzania mwenzake. It's a good thing.
Okay. Thanks sana kwa time yako.
Yeah. Ah?
Thanks kwa time yako.
Thank you so much. Bye bye. Good night.